Unasalimika mtazamaji wa Radio Television Ngoma Kivu. Matumaini yangu ni kwamba unakuwa mzima wa afya buheri. Karibu kwa mara nyingine kupokea idhaa Swahili kwenye runinga. Nyuma ya kamera anakuwa Sharma Chifuliro, na tuanze na habari hizi kutokana na kibarua kutoka chumba cha useneti mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kilichowekwa hadharani naye mratibu wao Rigen Bakonga. Inasemekana kwamba ni tangu siku ya pili ndipo walianza pokea ugombea kupitia vikaratasi vya wale wanaotaka kuwa wagombea kunako seneti mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnamo ugombea wa upresidenti wa chumba hicho, mgombea anakuwa mmoja peke yake ambaye ni Modeste Bahati Lukwebo. Utakumbuka kwamba ni serikali yake Alex Tambwe Mwamba ndiyo iliwahi kujiuzuru kisha kukabiliwa na kibarua kilichowaomba aweze kuondoka madarakani tangu Februari 2 ya mwaka huu tuliomo. Mtu mmoja kufariki, watu watatu kuenda pasipojulikana na vitu vya biashara kuharibika ni idadi ya shambulizi lililojitokeza mnamo ziwa Kivu mnamo mtumbwi uliokuwa natoka mjini Bukavu kujielekeza upande wa Ijwi, kama tulivyojulishwa na duru letu. Administrator wa tarafa la Ijwi analaumu shambulizi hilo la watu wenye kumiliki silaha mnamo ziwa Kivu na kuomba viongozi waweze kujitahidi kupigana na hali hiyo ili isiweze kuendelea. Upande wake Karongo Kilaja, ambaye pia anakuwa mmoja kati ya waliotujulisha habari hizi, anasema haisemekani, haiwezekani mnamo ziwa Kivu muweze kuripotiwa mambo kama na hayo. Ndio maana analika viongozi wajitahidi kuweza kutazama mbinu gani za kutumia ili kumaliza hali hiyo na utafiti uweze pia kuendeshwa.
Kwa Kiswahili ni kusema kama tuko muhuzuni kubwa, kwa sababu wachuruzi wetu wa kutoka Bukavu kwa kuuza marchandise kuja Ijwi walipata ajali njiani, na hapo tulipoteza watu tatu na watu ine ambao maiti zao bado kuonekana. Tumepata maiti moja na vitu vidogo vilivyonusurika, na hivi tumetuma tayari tangu asubuhi boti zingine kuwasaidia wale walioponya, na hivi boti zinaanza kurudia kuwafikisha kwenye chefferie ya territoire ili tupate kanuni au mahabari kanuni ya jinsi hali ilivyopitikana kwenye maji. Ila tunaomba kwa ngazi za juu kutuongezea usalama ya population kwa kwenda na kurudi kwenye maji ya ziwa Kivu, ni pia kuendelesha kuongeza nguvu za utafiti ili tuangalie kama tunaweza kutambua wale wauaji, tuseme watenda maovu, kama wanaweza kujulikana ili wapewe waadhibiwe kufuatana na sheria.
Mwanamke mmoja kufyaturiwa risasi mnamo jiji la Uvira, ila marehemu akufariki. Kwa neema ya Mungu yuko mzima na anapata matibabu kunako kituo cha afya cha mahali. Akijulikana kwa jina la Erida Kabaruta, alikuwa nyumbani kwake pindi ambapo watu wenye kumiliki silaha wasiojulikana walipomfyaturia risasi. Upande wake Kiza Tiniko, kiongozi wa vijana mnamo upande wa Kavimvira, analaumu hali hiyo ambayo usalama mdogo unaendelea kuongeza idadi yake mnamo jiji la Uvira. Tukio limeripotiwa upande wa mtaa wa Mulongwe mnamo jiji la Uvira. Yuko hapa kwenye mikrofoni yake Ariet Bashi.
Ni mwenye nganda ambaye wanamuita Bwana Bwende na mtumishi wake mmoja wa Kirundi ndio wameuawa, na inawezekana walikuja watu wanne wanavalia sare ya kijeshi na silaha. Walipoingia ndani ya bistro waliona ule mfanyakazi wakawaza ni Bwende, wakampiga masasi akakufa. Bwende kwenye alikuwa akakuwa kirie kwenda kujua ni nini. Alipoenda wakasema njoo huyu, akampiga masasi. C'est là qu'on a compris que balikuwa wanamtafuta yeye, ni yeye alikuwa visé na hiyo masasi. Na sisi kama shirika la raia tunacondamner ile pratique, mais tunajipose question kwenye ule bwana ameuawa, bwana Bwende undugu wa kwenye ameuawa ni kumwe na Ni kumwe de 30 metre nafasi ambako polisi na jeshi wanakuwa kwenye ile kamba ya kala pale. Alors tumependa kujua, je, ni jeshi ndio imeua? Je, ndio malfrats ndio waliua? Parce que ile acte ilifanyika pendant 5 ou 7 minutes. Ile jeshi ambayo inakuwa kinasumbua watu pale kukamba ilikuwa wapi? Na kama haikukuwa pale ilienda wapi? Na kama ilikuwa, pourquoi kuintervenir? Inawezekana kula kuwa kama problème ya kumfunga Bwende, wanakuwa na maconflits na watu fulani fulani, na waza serikali itachimba pour que tujue nani amegusa kwa huyu kiana ambaye ni opérateur économique émergent mu territoire, mu ville, na tujue ni nani alifanya.
Wanawake wapashaji habari wamehitimisha kikao cha siku mbili walichokuwa wanafaidika ndani yamo majifunzo namna gani ya kutumia web na kuweka ndani yamo jinsia, ila vile vile namna gani ya kuendelea kuinua experience na ujuzi wa wanawake katika vyumba vya upashaji habari mnamo jimbo la Kivu ya Kusini. Ni muungano wa wanawake wapashaji habari wanaoandika habari kupitia mitandao ya kijamii ndiyo uliandaa kikao hicho. Muda wa siku mbili kuanza 22 hadi 23 Februari, wanawake wapashaji habari jimboni Kivu ya Kusini toka katika media mbalimbali walipata majifunzo namna gani ya kuunda web, kuheshimu mistari, ila vile vile hali ya utungo wa vipengele na kuweka ndani yamo jinsia. Lisiene Posho, mmoja kati ya wahudhuriaji, ila vile vile kiongozi wa ESDR mjini Bukavu Radio, anajulisha kwamba majifunzo hayo yatawaruhusu kujua namna gani ya kuwa na mahusiano bora baina wao na mapatinazi, hali ya kuandika vipengele na mwendo mzuri, pamoja na kuweka ndani yamo jinsia.
Tumefunzwa vile vile intégration ya jinsia katika kazi zetu. Tumefunzwa vingi sana yani. Na mimi kama vile kiongozi nitapeleka yale yote ambayo nimefunzwa hapa, nitaweka kwa wenzangu na kazi ili nao wapate kuiweka en pratique na wapate kufanya kazi vizuri.
Upande wa mwakilishi jimboni Kivu ya Kusini wa shirika hilo la Akofepe jimboni Kivu ya Kusini anajulisha kwamba matunda ya majifunzo hayo yataonekana kwa hali ya kuweza kutapanya habari kunako mitandao ya kijamii kwa wale waliohudhuria. Ejide Kitumahini anaalika wanawake kutumika vizuri kwa umoja ili kuweza kupana habari zinazokuwa sahihi kwa muda muafaka.
Lengo letu tunalifikiria, ndaweza kusema 50% ama 50%. Tutangoja warudi katika vyumba vya upashaji habari vya kwao ili tuangalie namna gani wataandika, namna gani watapasha hizo habari, namna gani wale ambao watawasoma watajuger article zao na vyote ambao watapasha kama vile habari, na hiyo itatupermettre kujua ya kwamba yote ambayo tuliandaa ilipitika vyema na walishika na itawasaidia kuenda mbele. Tulisema kwamba umoja ni nguvu. Tukiendelea katika hiyo umoja, plaidoyer itafanyika na mwanaume na mwanamke wote watapata kila mtu nafasi yake na tutasonga mbele.
Muungano wa DRC kwa wanawake wapashaji habari wanaoandika habari kwenye mitandao Akofepe maarufu, wanapenda kuona wanawake wakichukua nafasi za madaraka kwa uongozi mnamo media mbalimbali kutokana na majifunzo ya jinsia waliopewa. Wakaaji wa kata Ndendere wanaalikwa kuweza kusaidia ili wachangie kwa usafi mnamo kata Ndendere. Aliko hilo linakuwa lake Albert Migabo Nyagaza ambaye ni kiongozi wa kata Ndendere mnamo kikao cha usalama walichoendesha kunako ofisi yake. Christian Mukenge, ikoje habari hii?
Kiongozi wa kata Ndendere Albert Migabo anaalika wakaaji kuunga mkono wanaoendesha kazi za kutosha uchafu hapa mjini Bukavu ili watu wapate kuishi katika mazingira iliyo bora. Kiongozi wa kata Ndendere anashauri wakaaji waache kutupa uchafu katika mifereji ili maafa yasionekane wakati mvua inanyesha.
Kilima wala environnement wala nature ikisikia kama wanaimenacer, nayo inafuataka watu na waua. Njo kenye iko inafanya leo, wala inafuata hata barabara inaibomoa. Epota barabara ni ya maana kwetu. Ndio maana ninaambia watu wote wa chef d'avenue waambie watangaze, wakamate mamicro, wazungumuze, wazunguluke maavenues zetu, Waambie population kama impossible, impossible, nous ne sommes plus d'accord na kuona watu wako wanatupa uchafu mu avenue en désordre. Ni ile ndio tulizungumza leo, uchafu na waingie ma association d'assainissement na kugérer uchafu mu ville ya Bukavu.
Watu wengi wanafikiri ya kwamba wakaaji walipashwa wasaidia shirika zinazoendesha kazi za kutosha uchafu ili maafa yasisemekane kila mara mvua kali inaonyesha hapa mjini Bukavu.
Tumalizie na habari za wavuvi mnamo ziwa Kivu. Kutokana na muungano unaowajumuisha wanalaumu sababu mnamo siku 100 zake rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wao hawakufaidi na utapeli umeonekana kwa yale ambao walitakiwa kufaidi mnamo mradi wa siku 100 ya kirais wa DRC kupitia mradi Aquacole. Mmoja wao aliyasema wakati wa maongezi na ripota wa Ngoma ya Kivu, hawa wanapenda mwanga uweze kuripotiwa mnamo swala hilo sababu hadi leo hawajaona lolote. Mnamo kibarua hicho, umoja wa wavuvi kunako ziwa Kivu wanalaumu hali mbaya iliyoonekana kipindi cha kugawa vifaa hivyo vya kuvua samaki mnamo ziwa Kivu. Wanajulisha kwamba vifaa vilikuwa 100, lakini hali ya kuvigawa wanaohusika kufaidika hawakupata lolote. Wanaomba walio ndani na walio nje kuhusu mradi huo kuweza kuchunguza vizuri sababu giza inaonekana. Kashinze Balega Soleye, naibu presidenti wa muungano huo, anaeleza.
Sisi kama vikundi vya wavuvi ambao tunaencadre wa jeune entrepreneur kwenye ziwa Kivu hatuione ile mradi. Kuna wale ambao wanahusika, yani waja wa FPI na watu wa ITA ambao wamefanya kimagendo, wamecree, yani wameunda vikundi vudogo vudogo wa vijana ambao sisi hatuwajui, ambao wamegabulia hizo makaje 115 ambazo rais alituma kwamba isaidie sekta ya uvuvi kwenye ziwa Kivu, iwe Kinshasa iwe kwenye province ya Sud Kivu, wafanye uchunguzi wa ndani na wa nje kujua hizo pesa zimeenda wapi, kwa sababu kwenye kaje 115 ambazo zilikuwa zinapewa, 50 zilizogawanyiwa kwa muda wa kwanza waliweka tu samaki ndani ya kaje 16, alafu zingine zote zikawekwa wazi, zikabaki wazi mpaka sasa zina flotte tu. Wanadanganya eti makaje zimewekwa kwenye ziwa Kivu, mnapatikana ndani samaki, japokuwa kiukweli hamna samaki.
Tulipojadiliana na wahusika na mradi huu wa FP jimboni Kivu ya Kusini, wanajulisha kwamba harakati za utafiti zinakuwa zikiendelea ili kupana mwanga kuhusu swala hilo. Kwa ukumbusho, mradi ya Kwakole wa Ziwa Kivu ni moja kati ya miradi ya siku 100 yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. La ziada tuna ni kwa habari hizo tunakuwa tukihitimisha matangazo Swahili kwenye runinga. Shukrani zimwendee Sharmachi Fuliru aliyekuwa nyuma ya kamera. Mtazamaji, Mungu akubariki.